Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na benchi la ufundi la JKT, ndio maana naona wanaweza kuwa na namna hiyo. Lakini hata wangekuwa bora vipi JKT, wasingeweza kuchukua hata alama moja mbele ya Simba Sports Club, Simba isiyoshindika. Kitu pekee ambacho wanapaswa kujivunia na wasikae kinyonge, washangilie kweli kweli, ni kufanikiwa kupata walau bao moja mbele ya mnyama. Wamefanya kazi kubwa kweli kweli, lakini kuchukua alama tatu kwa Simba ama kuchukua alama moja kwa Simba ni jambo ambalo lisingewezekana hata kidogo. Ilikuwa lazima tuwanyowe kutokana na ubora tuliokuwa nao, hasa kipindi cha pili baada ya mwalimu kuamua ku apply Champions League kwenye ligi kuu ya NBC. Mimi katika watu ambao nina imani nao sana ni Sowah.
Mchezaji anayeongoza kuwa na tabia njema na nzuri.
Yule kama baba paroko, nakwambia heshima imenyooka namna hii. Katika watu ambao nina imani nao sana ni Jonathan Sowah, na imani yangu ni kutokana na ubora aliyokuwa nao. Tumeona namna ambavyo ameingia, kitu ambacho amekifanya, alibadilisha kabisa aina ya mchezo, ukichanganya na wale wote ambao waliingia second half, timu ikawa imebadilika 100%.
Tupo ugenini na wingi wa mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wamevaa jezi za mnyama wamejitokeza kutusapoti.
Wamefanya unyama sana. Unajua mashabiki wa Simba bana wanaweza kukusurprise sana. Leo wame ni surprise ama wametu surprise. Wamekuja kwa wingi katika uwanja huu wa Meja Isamuhyo. Mbweni ni mbali, ila sio mbali sana, ila logistics za safari za usafiri ni changamoto, hasa kwa watu ambao wanatumia usafiri wa umma. Kwa hapa ambapo uwanja ulipo, magari kwa maana madaladala hayafiki, wala kituo cha bodaboda hapa hakuna wala cha bajaji hakuna. Maana yake inabidi ushukie Magengeni kama umepanda daladala, utafute usafiri mwingine kuja mpaka huko 2000 kama sikosei. Au mechi ikiisha, kwa kuwa maeneo haya hakuna bodaboda wa daladala wa nini, mnapata tabu namna ya kuondoka. Kwa hiyo ina wakatisha wengi wengi tamam. Lakini kwa sababu ni Simba yao, hawana sababu nyingine, hawana option, inawalazimu kuifuata Simba yao.